Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unampigia simu mara ya kwanza apokei, ya pili apokei na ya tatu apokei. Unajipa imani labda yuko busy na kazi, ila baadaye akiona call zako basi atakupigia. Baadaye yenyewe kimya, hakupigii, hakutafuti. Unaona sio kesi, basi ngoja uingie hata status WhatsApp huko kaangalie meme za watu, kwa sababu kuna watu wanaposti meme nzuri za kuchekesha. Unaingia status ile, unaingia tulivyokuwa na bahati mbaya unamkuta ndio wa kwanza pale juu. Yani it means kwa ametoka kuposti kitu sio muda mrefu. Unaona sio kesi, unaogopa sasa kumpigia, unaamua kumtumia text. Text ya kwanza, ya pili na ya tatu yuko kimya. Hata kikujibu basi anakwambia niambie. Unaona basi sio kesi, ngoja nimvutie waya. Unampigia simu. Unampigia simu anaongea haraka haraka afu anakwambia niko busy na kazi, nitakutafuta baadaye. Unatulia, baadaye ndo kimya, hata ukikausha kesho, kesho kutwa naye kakausha. Ndugu yangu, mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu. Jaribu kubalance shobo na moyo wa mtu. Balance shobo. Sema na balance shobo na moyo wa mtu. Basi.
Kwenye moja na mbili leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na moja kati ya watu ambao wana trend sana kwenye mtandao wa TikTok. Huyu ni Monsury, na kikubwa ambacho kimenileta bwana leo tuzungumzie kuhusiana na swala zima la mahusiano. Ikiwa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kuzungumzia mahusiano, wanaweka ushauri mule ndani, lakini pia ukitamani ushauri unaweza ukamcheki akakuelekeza mawili matatu. Na leo bwana nimeamua kuja kupiga naye story tujue kabisa safari yake ilianzia wapi mpaka hapa alipo sasa hivi. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Mambo vipi?
Safi, shwari.
Shwari, are you good?
Kama kaa.
Harakati zinaenda.
Mungu anasaidia kabisa.
Maisha yanaenda. Kitambo sana ndugu yangu.
Nakubali.
Bana, mi natamani nifahamu historia yako. Unajua kuna baadhi ya watu ambao tunakutana, tunakufahamu, tunakuona, ila kuna wengine ambao wanakuona kwenye mitandao hawakujui kabisa, unajua eh? Historia yako kwa ufupi yani.
Kwa majina anaitwa Monsury David Kisalala.
Okay.
Ni Msukuma mmoja hivi. Yeah.
Msukuma.
Yeah.
Kutokea wapi? Mwanza kule.
Mwanza huko.
Okay.
Mwanza, yeah.
Na ulikuja Dar mwaka gani?
Mimi nimezaliwa huko.
Umezaliwa Tanzania. Dar es Salaam naweza nikasema.
Huku huko Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Elimu yako na nini yote hapa hapa nyumbani.
Kila kitu hapa hapa nimemaliza hadi kupambana. Mikoani tunaenda kusalimia tu kwa sababu ndo wanatuhitaji.
Okay. Sifa moja ya Wasukuma.
Wacheshi, wakarimu. Wanazo nyingi ila hizo ndo ninazokumbuka.
Ile ya ushamba nayo pia.
Ile ushamba kila mtu sema tu ndo hivyo.
Ila Wasukuma imeongoza, maana ukiingia kwenye Instagram members nyingi Wasukuma.
Kwa sababu
Anabeba shampoo anataka akaoshe nywele beach.
vitu vibaya na vizuri ndo waga vinaongelewa. So inawezekana tukawa wabaya au tukawa wazuri, ndo maana tuongelea.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi namfahamu Monsury kitambo sana. Ila nyinyi mmemfahamu kupitia kwenye mitandao. Monsury ni mtu ambaye amependa sana kuingia kwenye mitandao akazungumzia mahusiano, lakini sijui sababu ni nini. Leo tuko naye hapa, itabidi atudadavulie. Monsury, tuzungumzie kwanza maisha yako. Ilikuwaje mpaka ukaanza rasmi kuingia kwenye TikTok, safari yako ya mitandao mpaka ukaingia kwenye TikTok?
Cha kwanza ni kwamba wakati nafanya hichi kitu nilikuwa naamini.
Okay.
Yeah, yani nilikuwa nafanya huku nikiamini kuwa hata kama haitotokea kuwa inaenda mbali, lakini nilikuwa naamini kuwa itanisaidia na itanifikisha mbali.
Okay.
Yeah, so nikahamia TikTok. Ijapokuwa historia ya TikTok kidogo ilikuwa ngumu, nilikuwa naona watu wanatumia TikTok, ila mimi nilikuwa siwezi kutumia TikTok.
Okay. Okay.
Na kumbuka hata bebe wangu alikuwa anapenda sana kutumia TikTok kipindi hicho. Pia yeye alini-inspire kwa sababu alikuwa na video zake, alikuwa anafuatisha nyimbo, sijui sauti za watu.
Mhm.
Ila nilikuwa kila nikijaribu kutumia nashindwa, kila nikitumia nashindwa.
Mm.
Siku hiyo nikatamani tu kutumia, nika download, nikaweka katika simu yangu, ila nilikuwa kila nikitumia nashindwa. Nikaja nikapoteza account kutokana na password sijazingatia kwa sababu nilikuwa naona haina maana.
Okay.
Lakini nilikuwa nikiingia naona kwa nini watu video zao zinatembea? Kwa nini?
Mhm.
Niliamini kwa labda Mungu kawachagua. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kuenda, siku hiyo nikapata kidogo mshtuko wa mahusiano yangu. Mimi nikivunjikaga kidogo katika mahusiano nakuwaga na stress fulani za ajabu.
Mm.
So nikawa na stress.
Mm.
Nilikuwa na ndugu yangu siku hiyo Kido, ilikuwa usiku saa 7, tukaenda studio.
Mhm.
Tulipofika studio nimekaa, nimejifanyisha kuwa naweza kuimba, nikaa naimba imba, mambo haya nipi. Ila nikajikuta nimetamani kukaa katika kiti, nikasogeza maiki. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuseti kila kitu. Maiki sijui nini, na nilikuwa peke yangu.
Okay.
So nilikuwa nimeongea vitu vingi kuhusu mahusiano, story ilikuwa kubwa sana. Tabia ambayo ilikuwa imenitokea mimi lakini nikajifanyisha kama sio mimi. Kwenye kuongea sana nikajikuta ndo video fulani hivi niliona ni fupi, inaeleweka, nikaamua kuipost.
Okay.
Nilivyoipost ile video, inshallah Mungu akasaidia, ikatembea. Baada ya wiki naingia mtandaoni, kwanza mimi nilikuwa nimepoteza account tena.
Okay.
Nikawa natamani kubadilisha jina, umeona? Yani basi, yani nilikuwa natamani kwa sababu video ilikuwa imetembea, password sizikumbuki. So kilichokuja kutokea ni kwamba nikahangaika hangaika kufungua ile account, kweli ikafunguka. Account yangu imerudi sasa katika simu yangu. Nikaangalia video nikaona kweli imetembea. Na nilivyogundua kuwa video imetembea kwa sababu nimeongea mezani, nikajaribu kuongea kitu kingine tena.
Okay.
Nikaongea kikatembea. So nikaona basi ngoja nifanye kama tabia yangu. Na tangu nimeanza kutumia nilikuwepo najua ipo siku moja. Ile video ya kwanza tu mimi nilivyopost nikaamini kuwa inaweza kunifanya tofauti, ikabadilisha kitu chochote kile katika maisha yangu. Sio mbaya wala sikatai, TikTok imebadilisha sana maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mi nimeona video nyingi sana ambazo unaziposti kwenye akaunti yako ya TikTok ni zinazungumzia sana mahusiano. Tuizungumzie hili. Monsury alishawahi kuumizwa ama kuna kitu kilishawahi kumtokea kwenye mahusiano yake na ndiyo kinachopelekea yeye anaendelea kuandaa vile vitu vinavyohusu mahusiano kwa wingi sana?
Yeah. Of course ni kwamba niliumizwa, nilipitia wakati mgumu. Alafu sisi wengine hatunaga, sina starehe nyingi ambazo zinaweza kunifanya ni refresh akili yangu. Sio mtu wa kwenda sehemu za bata, sio mtu sijui wa kwenda kukesha club, situmii pombe, unajua. So linapokuja swala la mahusiano, mwanamke, mapenzi, ndio vitu ambavyo mimi navipenda.
Okay.
Mimi kwangu mimi ilikuwa ni kama hukumu. Hatari.
Hatari sana mahusiano.
Hatari sana, hatari. Iliniumiza, yani mimi kiujumla mahusiano nadhani ndo sio kama nimeweka mbele mpaka nashindwa kufanya vitu vingine, hapana. Ila ni kwamba tu kuna asilimia kubwa sana katika akili yangu au katika moyo wangu kuwa katika mahusiano. Unajua, si watoto wa kwanza wote waga wanapenda mapenzi.
Watoto wa kwanza. Ah, bwana, mbona sisi wengine hatukogo hivyo ndugu yangu?
Sisi watatu.
Mimi ni wa kwanza kwetu.
Mimi nakujua vizuri, si tunafahamiana?
Ehe.
Aha.
Kwa hiyo nataka kuniambia sawa mimi ni watatu ndio, lakini sasa na kweli mbona ndugu zangu mimi hawako hivyo?
Ila ni kwamba linapokuja swala la mtu kupenda mapenzi, sio eti useme tu labda ni watoto wa kwanza, ni tabia ya mtu.
Okay.
Unaweza ukawa mtoto wa kwanza na usipende hivyo vitu. Ila ni kwamba tu sisi watu mzao wa kwanza huwaga tuna imani sana, unajua? Kwa sababu mzao wa kwanza, mtoto ambaye anazaliwa hajamkuta mtu mwingine, hajamkuta mtoto mwingine, ni rahisi sana kujifunza tabia ambazo anazikuta. Ila labda angemkuta mdogo wake au mtu fulani mwingine, yani makamo yake ambao anaweza kucheza kila muda hapo karibu, anaweza kujifunza tabia za yule mtoto. So ninachomaanisha ni kwamba mimi nimezaliwa katika maisha ambayo sio ya kuwa na watu wengi.
Okay.
Unajua? Afu mimi pia nilikuwa ni mtu ambaye mama yangu, yani tunaweza nikasema sijui aliniweka sana ndani.
Okay.
Yani nilikuwa ni mtoto ambaye nina utundu wangu lakini sina vurugu hizo za kukutisha. Yeah.
Sawa sawa. Hivi ni kitu gani kikubwa kilikuumiza kwenye mahusiano yako ya kwanza kabisa ikapelekea mpaka ukawa na stress, ukaamua kuandaa kile ambacho ulikiandaa kikasababisha ukajulikana duniani?
Mimi nadhani dharau. Dharau zinaumiza sana katika mahusiano. Yaani bora mtu hata akuumize kwa kukupiga, maumivu yatapungua. Ila dharau ni kumbukumbu ambayo unakuwa unaifikiria.
Okay.
Unajua? So dharau ndio ilisababisha mimi mahusiano yangu yakafanyaje yakafa. Mimi sipendi dharau nikiwa katika mahusiano. Hata yani haijalishi unanimudu katika engo ipi. Haijalishi unafuatiliwa na wanaume wangapi. Linapokuja swala la kunidharau, Dharau zinafahamika. Inapokuja swala la dharau, mimi sijai kusamehe mtu anayedharau.
Ilikuwaje hiyo siku? Maana naona kuna kitu hapo kimekuchoma kwenye moyo. Natamani kujua yani huyo mtu alikudharau vipi kafikia hatua mpaka ukashindwa kufanya kitu kingine chochote ukaamua kuingia TikTok kuandaa kitu kikubwa kama kile.
Of course ni kwamba ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, nampenda tena nampenda sana tu. Alipoanza kubadilika, mabadiliko yake yalivyokuwa makubwa, nikaa natamani hata kuachana naye, lakini nashindwa kwa sababu watu wengi wa karibu ambao walikuwa wamenizunguka wanamfahamu. So nikaona da, hata nikisema nimeachana naye watajua kabisa kuwa sipo katika mahusiano. Afu nilikuwa mnyonge. Baadhi ya watu ambao walikuwa wakiniuliza kwa nini umechange, umekuwa mpole nini na nini, nilikuwa naambia kuwa nimekuwa sasa hivi, ila ni kwamba tu nilikuwa napitia stress zangu ambazo zilikuwa zinanisumbua. So ni mahusiano ambayo ya kukaa kimya, zile ni dharau. Mimi huwezi ukanikalia kimya afu unaniambia eti upo katika mahusiano na mimi. Zile ni dharau. So alinionyesha dharau hizo, kaa kimya, mara simu apokei, anapanga tu nyumbani, anapanga muda wa kuja, anaenda katika party, akwambia, akupi taarifa. Basi ikabidi nimpotezee, ikabidi niachane naye tu.
Okay.
Yeah, so nilivyompotezea, unajua kumwacha mtu unayempenda ni kitu kigumu sana. Unajua mtu ambaye umempenda umemzoea, kumwacha ni kazi.
Okay.
Unajua kuna maumivu ya kumvumilia mtu, pia kuna maumivu ya kumwacha mtu aende. Yote ni maumivu. Kumvumilia mtu ni kwamba anakukosea sana na kudanganya kidogo, unaendelea kumvumilia. Maumivu ya kumwacha mtu aende ni kwamba mtu unampenda na umemzoea, lakini unamruhusu aende.
Okay.
Hivi vyote mimi nilipitia. Nilimvumilia.
Kwa dharau zake na bado tena ukaumia ukamwacha aende.
Mapenzi bwana. Kuna watu wakipendwa wanajiona kama wanaweza kutumudu sana. Sana.
Inaonekana kitu kikubwa sana kilikukuta bwana. Tukiacha mahusiano ya kwanza ambayo yalikupelekea wewe ukaingia kwenye mtandao wa TikTok na kufanya hicho kitu ambacho unakifanya, ni mahusiano gani tena mengine bado yanaendelea kukaa kwenye ubongo wako, kwenye mindset yako kutokana na kile ambacho ulikipitia kwenye maisha yako?
Unasema?
Ni mahusiano yako mengine gani unaendelea kuyakumbuka? Yaani kuna vitu vilitokea, yani bado unaendelea kuvikumbuka, vipo kwenye ubongo yani. Tukiacha haya ya mwanzo ambayo yalikusababishia wewe ukaingia rasmi kwenye TikTok.
Hayo mengine.
Yes.
Kuto kuheshimiana tu katika mahusiano. Mimi makosa, unajua mtu unayempenda na mtu anayekupenda. Hata kama nimemtukana mtu fulani katika maisha yako, hata kama unamheshimu, nimemtukana kwa bahati mbaya. Upendo siku zote waga unaficha makosa.
Okay.
Upendo siku zote waga unafuta makosa. Inapotokea kosa langu umeshindwa kulisamehe, hakuna upendo tena. Kwa sababu kama umeshindwa kunisamehe katika mahusiano yangu, nimekukosea, hakutokuwa na mawasiliano mazuri. So na sidhani kama tunaweza kuendelea tena kupendana.
Okay.
Mi bwana dharau tu sipendi.
Dharau. Mimi
Mimi sina kitu kingine ambacho nakipenda zaidi ya mahusiano, kazi.
Okay. Mahusiano.
Yeah. Napenda mapenzi.
Ila dharau tu zipendagi wewe.
Kwa kweli sipendi dharau.
Okay. Sawa sawa. Ulishawahi kutongozwa na wanawake kutokana na kitu ambacho Monsury unakifanya?
So mtu kukuelezea hisia zake ni kitu cha kawaida. Wanaelezea tu wanavyojisikia.
Okay.
Ila ni kwamba watu wengi wasichokijua ni kwamba ukishakuwa mtu ambaye unaonekana mbele ya jamii, unaonekana sijui kwenye makamera, unaonekana katika mitandao, mahusiano mengi ambayo yanakuja mbele yetu tunaona kama mtu amekuja because wewe ni mtu fulani ambaye unaonekana.
Sawa sawa.
So ni kwamba mahusiano bwana.
Na bana, tuishie hapo kwenye mahusiano bwana, ila natamani tulidiscuss hili. Kutokana na hicho ambacho umekipitia, kuna baadhi ya vitu sana nahisi utakuwa unavifahamu. Nataka tuvidadavue hivi kwenye engo yako, sawa, na mtazamo wako pia. Kuna dhana moja imewekwa kwenye maisha kuwa mapenzi ya kweli ni mpaka watu wakutane kimwili. Kwamba tukutane kimwili, hapo ndo tutakuwa tumeweka mahusiano ya dhati na ya kweli kabisa baina yetu. Kiupande wako kwenye hii dhana.
Sasa hivi kuhusu tamaa ya kimwili, sio mwanaume sio mwanamke. Wanawake pia wana tamaa za kimwili. Ya, kuna wanaume ambao wanaambiwa na wanawake tu, tukutane tu, afu nikaushie.
Okay.
Unajua? So linapokuja swala la tamaa za kimwili, eti kukutana kimwili basi ndio inaweza kusababisha upendo ukawa mkubwa, ni kitu ambacho hakipo. Ila tu ni kwamba sasa hivi tunapishana vishawishi vingi sana sana. Ninavyoingia katika mahusiano, ninapotamani company ya mtu wangu, ninapoamka asubuhi kwenda katika mishe zangu, napishana na vitu vingi. Vitu vingi sana na uwezo wa kuvikwepa endapo mimi mtu wangu akawa na uwezo wa kunisikiliza.
Okay.
Baby, unajua mtu anapokuambia kuwa, mtu hawezi kuambia tu nimekumiss, kuna sababu.
Okay.
Unajua kuna kitu nimekumbuka kuhusu yeye, baby I miss you, kuliko kumfikiria mtu mwingine ambaye nimemuona nje nimemtamani sana. So kufanya mapenzi haimaanishi kuwa mnaweza mkapendana sana. Kuna watu ambao wamependana sana na hawafanyi mapenzi. Mapenzi ni starehe ya mwili, hasa ukiwa na mtu ambaye unampenda. Na ukishaingia katika mahusiano na mtu unayempenda, kufanya mapenzi ni kitu cha automatic tu kinakuja. Tena kwa karne ya sasa hivi ya mitandao ipo mikononi. So mimi sidhani kama kuna ubaya, ila tunafanya mapenzi. Tunafanya, tufanyeni, si mapenzi. Ni mapenzi tu. Kwani unaondoka nacho?
Mapenzi tu. Akia Mungu. Okay, sawa. Kuna hii dhana ambayo imewekwa sana kwenye jamii pia kwamba mwanamke na mwanaume wakiwa kwenye mahusiano, mwanaume ndiye anayepaswa kununua ama kumpa kitu chochote kile mwanamke, ila naweza nikasema kuhudumia pia kwa namna nyingine, ila mwanamke kutoa kitu chake kumpatia mwanaume, hiyo kidogo inakuwa ina kama kamushkeri hapo kati. Muda mwingine anaweza kaambiwa unahonga, unamuhonga mwanaume wako. Ndio pale tunaweka dhana ile mwanamke hawezi kuhonga. Hii imekaaje kwenye mafikirio yako kwamba mwanamke kutoa kitu kwa mwanaume wake ni kumuhonga na mwanamke hapaswi kutoa kitu kwa mtu wake?
Alafu na kitu kikubwa watu wasichokifahamu, hata mwanaume akiwa na pesa vipi, zawadi ndogo kutoka kwa mwanamke wake ni bonge la surprise katika moyo wa mwanaume.
Yep. Okay.
Yaani mwanamke ukimpa zawadi yani ukimpa zawadi mwanaume wako, hata kama ni ndogo, ni surprise kubwa sana katika moyo wake. Katika swala la kumhudumia mwenza wako sio jukumu la mwanaume tu. Ile ni mapenzi. Umenipenda? Ehe, nimekupenda. Mhm. Sisi tumependana. Linapokuja la kwangu langu, la kwako lako, hapo uko peke yako na mimi nipo peke yangu. Ila kama lako langu, langu lako, basi tunaweza kusaidiana. Na pia wanawake wanawasaidia by the way wapenzi wao.
Okay.
Hata juhudi za mwanaume kupambana pia zinatokana na msaada ambao mwanamke anatoa. Mfano mwanamke ukiwa unamsaidia boyfriend wako, hata kama yupo maisha yake yako low key sana, utafutaji unakuwa mdogo, si ndio? Lakini anapokuwa anajiona, anaona kuwa mpenzi wangu anajitolea kufanya hivi, mapenzi yanazidi, heshima inazidi, pia mwanaume anapata ile miemko ya kufanya kazi kwa bidii mradi amridhishe mwanamke wake.
Okay.
So swala la kuhudumiana ni la kila mtu, wala sio mwanaume au mwanamke.
Okay.
Kama umepata nafasi ambayo unadhani unaweza kufanya kwa ajili ya mpenzi wako, fanya. Kwa sababu hiyo ndio sehemu pekee ambayo mpenzi wako anaweza akakufikiria kivingine tofauti na vile alivyokuwa anakufikiria mwanzo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna hili pia nimelisikia sehemu kwa mwanaume anapotongozwa na mwanamke ni ngumu sana kukataa hata kama akiwa kwenye mahusiano mengine. Yaani mwanaume hawezi kukubali eti kukubali kuacha mwanamke mwingine ambaye ametongozwa. Let's say wewe umetongozwa na mwanamke mwingine ukakubali, huwezi kumwacha yule mwanamke apite hata kama uko kwenye mahusiano mengine. Hii kuna ukweli hapa?
Inategemea na level, unajua? Inategemea na level. Hichi kitu kipo, ila sio kwa mwanaume mimi. Unajua, unajua mahusiano ni kitu cha ajabu, unajua? Mwanaume akiona kuwa kuna sehemu yeye ya kutuliza akili yake, sehemu zingine zinakuwa ngumu sana mwanaume kwenda.
Okay.
Linapokuja swala la mfano, sijui niwekaje ili mradi unielewe.
Weke vyovyote vile ili mradi na mimi nipate kusoma leo hapa. Yaani ndugu zangu nikiondoka hapa shemeji yenu huko nyumbani ataenda kuenjoy kwa sababu najifunza eh. Napata vingi, napata somo kubwa hapa eh.
Ili mradi nilidadavue vizuri, naomba ulirudie.
Okay, sawa. Wanasema hivi, mwanaume Akitongozwa na mwanamke mwingine hawezi kukataa hata kama atakuwa na mwanamke mwingine ndani. Yaani wewe umetongozwa na mwanamke mwingine, huwezi kumkataa, na una mtu ambaye una date naye na wewe unafahamu kwamba una mtu una date naye. Utadate na yule na huyu utadate naye. Hauwezi kumwacha yule aende.
Inategemeana na level. Sio kila mwanaume ana uwezo wa kukutana na kila mwanamke ambaye anakuja. Najua mwanaume anachagua sana.
Okay. Mhm.
Yaani mwanaume anachagua kuwa mwanamke mwenye kitambi, mwanamke au mwenye kifua kikubwa au mwanamke mwenye kifua kidogo. Yaani kila mwanaume ana level ya mwanamke ambaye anamhitaji.
Mm.
Na ikifikia stage kuwa mwanaume kakataa kukutana labda na huyo mwanamke, kuna mawili. Either kuna mapenzi ya kweli anayopata kwa mwanamke wake, yani mwanamke wake kampa muda na yeye tofauti na yani mwanamke wake hajampa mwanaume wake muda na watu wengine, kampa sana muda wake.
Okay.
Either huyo mtu ambaye anamtafuta mwanaume, basi huyo mdada ni mbaya.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ila wanaume ni kwamba wazee, wanaume ni kwamba sisi tuna tamaa, si unajua ni tamaa zetu tu. Unaenda unakutana naye, ila kujirahisisha haimaanishi kuwa mimi naweza kumwacha mwanamke ambaye nimemwacha ndani.
Okay.
Inatokea kutongozwa. Afu mimi zamani ndio nilikuwa siamini kama wanawake wanatongoza, ila nilikuwa nasikia tu wanawake wanatongoza.
Ila sasa hivi ushatongozwa. Jamani, ndugu yetu kashatongozwa tayari. Ndugu yetu kashatongozwa. Hivi hujasema hivyo?
Sijasema hivyo mimi.
Lakini si umesema sasa hivi unaamini hivyo kwamba tayari lishakukuta.
Kwa sababu unaona.
Lolote lile ambalo unalizungumzia lishakukuta tayari.
Yeah.
Si ndio?
Lipo, si mtu anaeleza hisia zake, nimegundua kuwa na wenyewe wana uwezo wa kueleza hisia zao.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi natamani kufahamu muhimili mkuu wa mahusiano ni nini. Kabla hatujaenda kwenye muhimili mkuu wa mahusiano, nataka nifahamu, umezungumzia swala la kuangalia vigezo. Natamani kufahamu Monsury ni mwanamke gani ambaye anaweza kudate naye ama akaingia naye kwenye mahusiano. Ni vigezo gani Monsury huwa anavitazama kwa mtu ambaye anataka kuingia naye kwenye mahusiano?
Mahusiano, mwanamke ambaye mimi namuhitaji katika mahusiano yangu ni kama mwanamke ambaye hapana.
Hauwezi kumzungumzia.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu
Una vigezo vingi sana unavitamani.
ni vichache sana ambavyo vinaeleweka.
Na okay.
Inaweza ikanigharimu mimi kama mimi ninapokuwa nasema kuwa nahitaji mwanamke mwenye sifa hizi, mwenye sifa hizi.
Mm.
Ni wanawake wengi sana ambao wanaishi pia kuwa na mimi, unajua eh? Kila mtu ana mtu wake, unajua eh?
Mm. Okay.
So ni rahisi sana mtu kujifunza zile tabia ambazo mimi nazitaka.
Okay.
What if akaniambia nakupenda, nikamkubalia na zile tabia ambazo mimi nazitaka
Ukaziona sasa.
kaniektia.
Okay.
What if akichoka kuzifanya akaamua kuishi katika maisha yake, mimi nitaumia.
Okay. Okay.
So sio vizuri kutaja sifa ambazo unazitaka kwa watu, kwa sababu watu wanaanza kukuektia tabia.
Tuweke kwenye mabano.
Yeah.
Sawa sawa. Twende kwenye hili. Muhimili mkuu wa mahusiano ni nini? Ama kuingia kwenye mapenzi sasa.
Cha kwanza, unapotarajia kuingia katika mahusiano, usiweke akili yako kusema kuwa kwenye mahusiano kuna kufanya mapenzi tu.
Okay. Okay.
Ingia kwenye mahusiano kwa sababu unahisi kuwa unatamani kuona text ya baby, I miss you, where are you?
Okay.
Unajua unakuwa unazitamani zi.
Okay.
Ila usiingie katika mahusiano eti kwa sababu unahitaji uwe unafanya tu mapenzi. Kuna muda mahusiano yanahitaji akili, upole, ustaarabu kwenye kuyatengeneza ili mradi yawe bora. Ukienda katika mahusiano kwa ajili tu ya kufanya mapenzi, what if ukimaliza kufanya mapenzi
Mm. Mhm.
hautakuwa na mudi ya kufanya vile vitu bora katika mahusiano. So kama unaingia katika mahusiano, ingia kwa sababu umempata mtu sahihi, rafiki ambaye anaweza kutatua matatizo yako hata kiakili.
Mhm. Aha.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwenye moja na mbili bwana, umezidi kuwa mkubwa, mambo yamezidi kuwa mazuri, tunaona watu, baadhi ya watu wanakuposti, watu wengi, unaweza ukakaa tu leo ukakurupuka, umeingia status unakutana na mtu kakuposti. Tukiachana na hao mashabiki ambao wako nje ya hii industry, ni mtu gani ambaye yuko ndani ya industry, msanii labda, mwigizaji, mwimbaji amewahi kukuposti?
Ni wengi, wengi sana, ukiwemo wewe.
Yeah.
Juzi niliona status yako.
Yes, nilipost.
Asante sana, asante sana. Ni wengi ambao wanashare kazi zangu. Tukija watu ambao wapo katika, yani wasanii labda watu ambao wapo, yani sijui niekeje, ila watu wakubwa.
Okay.
Kuna Msuva, kuna Shamsa, kuna Christian Bella, kuna Ben Paul, unajua ni watu ambao kuna Zembwela, Diva,
Okay.
Konde Boy, Harmonize, hao wote walishare ku appreciate.
Okay.
Harmonize ali share kama Harmonize kushare kwake ni kwamba aliingia katika Insta story yangu. Nilishangaa kuona sehemu ya kwanza kaangalia, ya pili, ya tatu kaangalia.
Okay.
Kaingia katika Insta story yangu akareply, akaambia bro unafanya vizuri sana. Nakuona mbali endapo kika jitihada. Alishow love. Ni msanii ambaye mkubwa alafu da kunifuata mimi hadi DM kunambia vile. Wapo wakubwa ambao wamenifuata ila kwa matatizo yao. Ila mtu ni kwamba kaja aka appreciate akasema kuna baadhi ya maneno ambayo unayoongea kuna watu naona wanafanya katika mziki, ndio maana nimekuja kukupa hiyo na niliongera ongera sana. Kama bro nashukuru.
How do you feel for the first time kumuona Harmonize huyu hapa? Yaani tukiacha ile kwamba unakutana naye huko kwenye kazi zako, unazungumza naye, unamfahamu huko. Ile sasa kakufuata. Yaani sio wewe umfuate, kakufuata.
Of course ni kwamba kipindi cha nyuma huko hata tulipokuwa tunakutana kutana katika sehemu mbalimbali, mimi hajawahi kuja katika account yangu ku appreciate.
Okay.
Unajua labda ni share kazi yake na anakuja ku appreciate.
Okay.
Ila safari hii amekuja DM yeye kama yeye, unajua. So ni kitu kikubwa, alafu nili smile, unajua una moment ya kujibu message huku una smile. Unafuta, unarudisha.
Unarudia.
Unafuta, unarudisha.
Unarudia.
Mwisho unaishia kusema tu thanks so much bro.
Yaani kama matatu manne. Okay.
Nili appreciate Konde Boy.
Okay. Shout out sana kwake. Kuna baadhi ya watu wanamuonaga ni snitch sana, hawezi kusupport watu.
Hatari.
Baada ya kuona hicho kitu kwako.
Ukiona kuwa mtu umuelewi, jua hayupo kwa ajili yako.
Okay.
Basi, yao ukiniona kuwa mimi unielewi, jua somo ambalo mimi nalitoa sio la kwako.
Sawa sawa.
Harmonize ni mshikaji, mtu wa kitaa. Maisha aliyotokea ndo maisha ambayo sisi sasa hivi vijana tunapita nayo, unajua historia ya maisha yake ndo ukiangalia mjini ni vijana wengi wanafanya hizo maisha. So tangu alivyokuwa, jitihada zake mpaka alipo sasa hivi ni ndoto ya vijana wengi kufika hapo, hata wale maadui zake. Yule mchizi ni role model wa wengi. Yaani role model wa wengi sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Harmonize baada ya kuku DM moja kwa moja.
Yaani sio ni DM tu, yani nampa hongera bro, ana appreciate. Ni kwamba watu wanamuona snitch sijui nini na nini, anazingua, ana kiburi. Ila mtu mwenye kiburi siku zote ni kwamba kiburi kinatokana na kitu ambacho unacho. Kama unajua kipo sawa, mtu anakiona akipo sawa na hutaki kubishana naye, ukinyamaza anakuita una kiburi. So mimi I say I'm appreciate sana bro.
Sawa sawa. Kwenye wale ambao wamekuja kuomba ushauri, tumekuja tumeona ushauri kwamba kuna msanii hapa kaja mkaka mkubwa tunamjua kwenye mitandao, tunamuona anafanya vizuri kwenye industry.
Hivi simu yangu haina charge, ningekuonyesha zile text
Imekuwa tuachane na hizo text, watasema tu tunawaibisha. Kwa vile hatutaki kuwaibisha wala hatutawa mention majina yenu.
DM ya Konde. Okay.
Baada ya saa ya kuona wasanii wanakuja kukuomba wewe ushauri, ni kipi ambacho ulifikiria unacho ndani yako?
Wao wanaamini kuwa na uwezo wa kulitatua tatizo.
Okay.
Silaha pekee katika maisha ya mafanikio ni kujiamini. Sometimes unashindwa kutoa ushauri kwa sababu ni mtu mkubwa ambaye anaonekana labda katika TV, mitandao ya kijamii, unajua ni watu wakubwa kweli. Wakubwa, yani nikwambia wakubwa nakwambia wakubwa. Wewe fikiria mtu ana followers milioni 6 mwanamke afu anakuja kuomba ushauri. Saidie hivi na hivi, unajua? Yani una fail, unampa ushauri, unaambia unaweza kufanya hivi sister, ukifanya hivi kuna kitu chochote unaweza ukakipata, ukajua ukweli kwa haraka. Nampa tabia ya wanaume tulivyo, nampa tabia ya wanawake pia walivyo.
Okay.
Unajua? Yeah, kweli ni kweli ni kweli ni kweli. So unaweza kufanya 1 2 3, akasema ni vigumu. Nikamwambia lakini ukiweza basi umefanikiwa.
Okay.
Maskini ya Mungu, baada ya kufanikiwa hajaniambia kwa mdomo zaidi ya kucheza na akaunti yangu.
Muda wote.
Akanitumia bwana, akaniambia mdogo wangu una soda sijui nini, nikanunue nguo. Yeah, so aka appreciate na furahi. Na mimi kusema kweli, mimi ukiniomba ushauri lazima upate.
Hivi ilishawahi kutokea umempa mtu ushauri afu ukawa haujafanya kazi, yani haujafanya kazi vile ambavyo ulikuwa unategemea?
Na inatokea.
Okay.
Na hiyo ni kwa sababu unayempa ushauri hayupo tayari kufanya vile. Mtu unampa ushauri, labda bwana mimi nataka nimsahau, amenifanyia hivi, ukisikia makosa hata washikaji. Ukisikia makosa aliyofanywa ni makubwa. Unajua makubwa kweli, unajua huyu hawezi, atampotezea. Unampa ushauri mzuri tu, yes bro, nimekuelewa kabisa. Ila anamshinda, wanapendana tena. So hicho kitu mimi ndo kinaniumiza, na hicho kitu ndo kilinifanya mpaka watu nisiwe nawapa ushauri.
Okay.
Simpi mtu ushauri bure mimi. Kwa sababu mtu unampa ushauri bure alafu vitu vinavyotokea ndio hivyo vya tofauti. So sijapenda kabisa.
Okay.
Na siwezi.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu huwaga wanahisi changamoto zinazowakuta kwenye maisha. Binadamu mwenzio unaweza ukamshtakia na ukampa nafasi ya wewe kukupa kitu, lakini kile kitu ambacho akakupa kikawa sio kitu ambacho unakihitaji. Kwenye maisha yako ulishawahi kwenda kumwomba mtu ushauri kabla ya wewe kuwa mtoaji ushauri? Ulishawahi kwenda kumwomba mtu ushauri afu akaona ah, huyu mwamba vipi, mbona kama afu wa kiume afu nini? Unajua kuna watu wanasemaga mtoto wa kiume hapaswi kuomba ushauri, eh? Okay. Ishawahi kutokea?
Ya, ishawahi kutokea. Na hiyo ni kwamba mimi cha kwanza ninapopata tatizo ambalo linahitaji ushauri kwa mtu fulani, kitu pekee ambacho waga nakiangalia kwanza, nipo naye vipi huyo mtu.
Ilikuwa? Okay.
Unajua, natamani kujua kuwa bro nipo naye vipi, na ukitoa mama na mtu wangu wa karibu. Yaani ni hao wawili tu ndo ambao waga naomba sana ushauri. So ikitokea bwana napo tatizo limenikuta kubwa, nina watu ambao najua wanaweza kunistiri. Sio kila mtu naweza kumuomba ushauri. Unajua. So nashukuru Mungu ni kwamba katika maisha yangu nina watu sahihi ambao wanaweza kunishauri vizuri. Mimi tu ndo nafeli kutimiza ushauri wao, ila nashukuru Mungu.
Sawa bana. Neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia neno moja kwa wale ambao wanakutazama na wanapenda kufanya vitu vizuri na wewe, wanatamani siku moja kukutana na wewe na kufanya kazi na wewe kwa pamoja.
Kazi pekee ambayo sasa hivi naweza nikafanya nao ni kazi ya uigizaji. Jamaa nitangaze. Kama mtu ana filamu yake anahitaji na mimi niwepo katika filamu yake, nakukaribisha katika DM yangu. Mambo mengine tutafundishana location.
Okay.
Karibu tuongee au vipi?
Karibu tufanye kazi.
Ya, tufanye kazi, tuongee.
Sawa.
Ya.
Bana, mimi nilikuwa na MONSURY leo na kikubwa ambacho nimezungumza naye kuhusiana na mahusiano. And you hear bwana. Tupige story kuhusiana na vitu vingi sana sana. Kiufupi mimi mwenyewe hapa nimetoka nimejaa, yani niko full package kwamba nimesoma vingi sana kupitia MONSURY. Mimi namwombea Mungu aendelee kufanya vizuri, aendelee kufanya poa ili watu wengi waendelee kupata ushauri kutokea kwake. Mimi naitwa Laila, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.
Wewe ni mzuri.
Thank you.